Yes, mambo ni aje kama kawas. Mimi naitwa Ngalima and now mimi nimekuletea big story kumuhusu mzee wa miaka 90 aliyesherekea sherehe yake huku akisubiri kifo chake. Jina la mzee huyu aliitwa kwa jina la Nelteta Nauroli. Alikuwa anatokea nchini Kenya, asili yake ni Mmasai. Siku ya Novemba tarehe 14 mwaka 2020, akishirikiana na familia yake waliandaa sherehe ndogo kabisa kwa ajili ya kifo cha mzee huyo siku za usoni. Siku hiyo familia nzima ilianza kujitumbua kwa misosi hodari zaidi kwa wapishi waliokithiri umahiri, wakiwa na mzee huyo huku wakimbebabeba kwa nguo zao zilizoshamili shanga nyingi nyingi. Mkongwe huyo mwenye miaka takribani 90, wake 10, ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia watoto 81, huku akiwa na wajukuu takribani 1000 na ushehe hivi, na vilembwekeze ndiyo kibao vilivyojaa katika mtaa huo huko katika kijiji cha Narok. Taratibu za sherehe hizo zilifata mila na kanuni za Kimaasai. Ng'ombe walichinjwa wengi sana, na hapo nyama za ng'ombe za upande wa kulia zote alipewa mzee huyo ambaye ni kama muhusika na wake zake wote 10 na takribani watoto wake wa kwanza wale wakubwa kabisa, na nyama zilizobaki kwa upande wa kushoto ndio waliogewa watoto wake. Na ng'ombe zilikuwa ni nyingi sana zilizochinjwa mahala hapo. Na baadaye, baada ya familia kushiba, mabaki yaliyobaki yakaachiwa majirani. Hiyo ni kama mila za watu wa jamii hiyo huko Narok nchini Kenya. Sasa inasemekana zaidi ya ng'ombe wengi sana walichinjwa, lakini vichwa vilivyobaki na pembe hivyo vilitunzwa mpaka siku vichwa hivyo vitakapooza na mapembe yatakapooza, maana asili yake hivyo vitu vikioza huwa vinatoa mafuta fulani hivi. Mafuta hayo sasa ndiyo yatakayotumika kumpaka huyo marehemu, ambapo marehemu huyo bado yupo hai, lakini yeye anasherekea siku ambayo ataenda ahera. Yeye hakuwahi kuwaza kwamba kuna moto wala kuna pepo. Yeye amewaza moja kwa moja akifariki dunia ataenda ahera. Ahera wengi tunapajua ni mbinguni, yani peponi. Kwa hiyo mzee huyu Nauroli yeye anawaza moja kwa moja ataenda peponi, yani ahera. Kwa hiyo siku ambayo anafariki dunia, kile kichwa cha ng'ombe na pembe ambavyo vimetunzwa hupelekea kuoza. Kwa hiyo mzee huyu atapakwa yale mafuta moja kwa moja, na hiyo ni ishara kwamba huyo mzee alikuwa ni mtu mwema zaidi, na yale mafuta yatakuwa yamemtakasa moja kwa moja na kuelekea peponi. Kwamba Wamasai kitu ambacho wanakiamini zaidi hapa ulimwenguni ni ng'ombe. Wengi wao wameweza kumfanya ng'ombe ni kama Mwenyezi Mungu wao na kama ni sehemu ya imani yao katika mila zao. Wengi wetu huku duniani tumeona tupo tofauti na wao, kwa sababu wao wanaamini sana katika ng'ombe na sisi tumeamini katika milengo mingine. Kwa hiyo hiyo ni imani bwana, nisitake kukupinga kiimani yako, kwani kila mtu ana uhuru wa kile anachoamua kukiabudu. Sasa mnamo mwaka 2017 kuna jamaa mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Stanley Njuki. Huyu jamaa alikuwa anatokea huko kaunti ya Nyeri nchini Kenya. Yeye alijichimbia kaburi mwaka 1979. Sasa miaka 38 mbeleni ndo ikawa mwaka 2017. Sasa nisikuchanganye sana. Yaani huyu jamaa alijichimbia kaburi lake mwaka 1979 na ilipofika mwaka 2017 huyu taarifa yake ilichapishwa. Sasa katika miaka hiyo ya nyuma, bwana Stanley Njuki alijichimbia kaburi lake na akawaambia jamaa zake kwamba mimi nikifa, tafadhalini sana naombeni mnizike katika hili kaburi, kwani siku zangu za kufa zimekaribia sana. Sasa maajabu yake akaishi miaka 38 baadaye ndo ikasadikika huyu jamaa alipoteza uhai wake. Hakika dunia ina mengi sana ya kuyaelezea, na tukiyaelezea huenda tukachukua matakribani ya makarne na mambo hayo kamwe yasiishe. Basi nikurudishe kwa mzee huyo kutokea huko Narok nchini Kenya.
Mzee Nauroli yeye baada ya kufanya sherehe hiyo hakufariki dunia na hadi sasa hivi yupo hai na anasubiri safari yake ya kwenda ahera, kwani anaamini yeye akifariki tu siku ya kwanza kufariki ndiyo siku ya kwanza kutia maguu kwa kumwona Mwenyezi Mungu huko peponi ahera. Je, una maoni gani kuhusu stori hii fupi ya mzee Nauroli kutokea huko Narok? Wamasai nao wana makubwa yao jamani. Hebu niachie karamu mimi. Naitwa Ngalima na hii ni Ananias Edgar TV. Usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi na sign out.